Muungano wa Tanzania. Singida hoi! Waheshimiwa wakuu wa mikoa, mkuu wa mkoa wa Iringa na mkuu wa mkoa wa Singida, waheshimiwa viongozi wote ambao tuko mahali hapa leo, tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya fursa hii na tukio hili ambalo ni tukio maalum kwa ajili ya kupokea Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Singida, lakini vile vile kwa tendo la makabidhiano kwa wakuu wa mikoa hawa wawili. Seme karibu sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunakukaribisha sana Singida, na kwa Mheshimiwa Serukamba tunasema kwa heri, lakini tutapanga siku rasmi ya kukuaga na viongozi wote hawa watakuwa mahali hapa. Asante sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwanza leo ni siku ngumu kidogo. Ni siku unayosema kwaheri kwa watu uliowazoea, uliofanya nao kazi. Lakini leo mimi ni zaidi ni kutoa shukrani. Nataka nimshukuru mama yangu, Mama Mwaluko, alikuwa rasmi nilipokuja hapa. Kwa kweli yule mama alinifundisha kazi. Pia kipekee nikupongeze na nikushukuru rasi wa sasa, umeendelea kufanya kazi ile aliyokuwa anaifanya Mama Dorothy Mwaluko. Niwashukuru kwa kipekee kabisa wakuu wa wilaya wote. Washukuru wakurugenzi, madasi, wenye viti wa halmashauri, na niwashukuru sana wafanyakazi wa RS. Kwa muda wote tumefanya kazi kwa pamoja, tumeshirikiana. Chukue nafasi hii kwanza kuomba radhi wale niliowakosea. Ni kwa sababu nilikuwa kwenye kutekeleza majukumu yangu. Mimi naamini hakuna aliyenikosea. Kwa hiyo naondoka hapa nikiwa na historia njema sana, kiasi kwamba ninaondoka hapa nakumbuka yote yaliyopita hapa Singida kwa moyo mkubwa wa shukrani. Ninayapokea haya Iringa kwa moyo radhi na kwa hamasa kubwa sana. Jaribu kutazamia ya mbeleni nikiwa na imani kubwa, matumaini makubwa. Ndugu zangu, jukumu la kuendelea kuleta maendeleo ya watu wa Singida sasa namwachia dada yangu Halima. Kwa vile mlivyokuwa mnaniunga mkono, naombeni mumpe mkono huo aweze kufanya hiyo kazi vizuri. Bahati njema, tofauti yangu na Halima, Halima anajua viwango vya kufanya vizuri na viwango vya kutofanya vizuri, kwa sababu ametoka kwenye mkoa ambao kwa kweli kimaendeleo umefanya vizuri sana. Kwa hiyo ana pa kupimia. Umsaidie Halima ili aweze kuinua watu wetu, na yeye anajua viwango vya watu wanaofanya vizuri. Nitasema indicator mbili. Kwa mfano, mimi nilipokuja hapa nilikuta matumizi ya mbolea ni tani 2200. Tukapambana na wenzangu wa RS pale, watu wa kilimo na madaiko, wakurugenzi, madc, tukafanya kazi kubwa sana. Mwaka huu tumetumia mbolea tani 6,000. Tukadhani tumefanikiwa sana, lakini jana nimekwenda Iringa, wakati nakabidhiwa, cha kwanza nilikwenda kufungua kwenye ile document mbolea waliotumia Iringa mwaka huu wametumia tani 32,000. Maana yake ni moja tu, kwamba wenzetu wanazalisha zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nichukue nafasi hii sana kumshukuru sana rais wangu Mama Samia. Rais huyu ana mapenzi makubwa sana mimi. Kwanza hiyo ni imani kubwa kwake alionayo kwangu, na mimi naahidi mbele yenu, imani huzaa imani, nitafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Singida, tumekaa nanyi mwaka mmoja na miezi 7. Mambo mawili pamoja na mengi yote niliyofanya, naondoka nikijivunia sana. Tumeongeza juhudi za watu kutumia mbolea.
Singida oye! Iringa oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Awali ya yote, na mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimeweza kusimama hapa leo kama mkuu wa mkoa na nikiamini kwamba mamlaka yoyote ina mkono wa Mwenyezi Mungu. Namshukuru amenifikisha salama katika mkoa huu wa Singida, lakini kubwa ninamshukuru sana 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 Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, Chifu Hangaya, mama wa taifa hili, kwa kuniona bado ninaweza kumsaidia kazi kwa nafasi ya ukuu wa mkoa wa Singida. Lakini kwa namna ya kipekee pia nikushukuru sana, wakati nakuja sikutegemea kupata mapokezi makubwa kiasi hichi. Kwa kweli nawashukuru sana wa Iringa, sorry nitakosea sana. Nakushukuru mkuu wa mkoa wa Iringa, sikutegemea kwa kweli kupata mapokezi haya, na hii ni imani kubwa mmenionyesha, na niseme kunakoenda imani tunarudi hisani. Asanteni sana sana sana. Lakini tumshukuru viongozi wetu wa dini. Tumeianza shughuli hii na Mwenyezi Mungu na tutaimaliza na Mwenyezi Mungu. Kubwa tunachosema hodi Singida. Hodi sana Singida. Mimi Singida ni nyumbani kwa kihistoria. Sasa kadri tutakapokuwa tunaishi tutajua kwamba hapa Singida ni nyumbani. Nina ndugu zaidi ya ndugu wa damu wako hapa Singida. Kwa hiyo sijaja Singida kama mgeni, nimekuja kama mwenyeji tu mzoefu. Kwa hiyo nimekuja kuungana na nyinyi tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu kazi ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama alivyosema kaka yangu Peter, nimetoka Iringa kwenye uchumi mkubwa. Nilipokea Iringa ikiwa na takwimu za juu sana, na kwa kweli nilikuwa na changamoto kwamba hizi takwimu mbona ziko juu sana, nisije na mimi nikatoka hapa nikazishusha, lakini namshukuru Mungu zilipanda maradufu. Kwa hiyo nimekuachia mkoa ukiwa salama sana. Ukinipa kitabu cha ilani almost tumemaliza kila kitu, bado vitu vidogo sana. Lakini ninapokuja Singida umeniambia kuna changamoto, lakini mimi nakupongeza kwa yale makubwa mazuri ndiyo yafanya. Nilikuwa nakuona kila siku kupitia mtandao wetu, muda wote uko vijijini unachapa kazi, na mimi niwahakikishie wana Singida, aliyeondoka Kulwa, aliyekuja ni Doto. Ofisi ile mimi sio sehemu yangu, ile atakaa rasi. Mimi siku zote kijijini kwa wananchi kusikiliza kero na matatizo na changamoto zao. Lazima twende tukawasikilize na tutafute majawabu ili waendelee kuunga mkono serikali, lakini waendelee kuunga mkono chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi sina shaka, najua umeshanishonea msingi. Kazi yangu mimi ni kupandisha kuta. Na Wanasingida, watumishi wenzangu, lazima mfahamu, mimi dada yenu mnayenipokea sina neno linaloitwa changamoto katika misamiati yangu. Yaani ndio mnipokee leo siku ya kwanza, mjue sina kitu kinachoitwa changamoto katika maisha yangu. Sio kwamba sijawahi kupata changamoto, sio kwamba changamoto hazipo, ila kama Mwenyezi Mungu ametuumba tuna akili kuliko kiumbe chochote kile, kwa nini tushindwe na changamoto? Kwa hiyo siku zote napenda tufanye kazi kwa kuungana pamoja, kushirikiana, na pale kwenye changamoto sote tukanoe vichwa vyetu na majawabu yapatikane, iwe usiku iwe mchana, iwe jua liwe mvua, majawabu lazima. Ofisi yangu itakuwa wazi kwa kila mtu, sina appointment, muda wote nikiwa ofisini karibu. Lakini kama mtendaji, mpaka uje kwangu una changamoto, huo umejipanga sawa sawa. Neno hilo sina, lakini mimi ni msikivu, ni mtulivu, ninapenda kumsikiliza kila mmoja, wa chini wa juu, mwanamke mwanaume, wa kwangu wa CCM, wa vyama vingine vya siasa, yoyote mradi ana jambo linalomhusu mkuu wa mkoa, mimi nitamsikiliza. Najua leo tumekuja kwa ajili ya makabidhiano, lakini nitarudi baada ya kutulia. Tuna vikao Dar es Salaam na vya bajeti Dodoma. Basi nitaanza niseme na chama changu cha Mapinduzi, niseme na wazee wa mkoa wa Singida, niseme na viongozi wangu madisi, wakurugenzi, wenye viti wa halmashauri wakiongozwa na mstahiki, Niseme na watendaji, niseme na wananchi kupitia katika maeneo yao, nijue wapi pa kuanzia. Kwa hiyo ni imani yangu kubwa Mwenyezi Mungu katika muda ambao tutaishi wote, tutaishi kwa amani, lakini tutaishi kwa mafanikio makubwa kama aliyoanzisha kaka yangu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa. Niwashukuru tena kwa kunipokea, lakini niseme nimefurahi kuja Singida. Sikuja na mashaka. Tanzania hii ni yetu sote. Sehemu yoyote Tanzania ni nyumbani. Wakati nimeambiwa nakuja Singida, nikajaribu kukumbusha hii Singida ninayojua mimi Singida ikoje. Neno namba moja ukilikuta kwenye maandiko ya Singida ni ukarimu. Kwa hiyo nimefurahi kuja kwa watu wakarimu. Nimesoma, mmeandikwa kwenye vitabu vya kimataifa. Huwezi kuingia nyumba ya mtu Singida usinywe maji, usinywe uji, usile ugali. Kwa hiyo nimekuja kwa watu wakarimu, nimetoka kwa watu wakarimu sana. Kule Iringa na wenyewe ni wastaarabu na ni wakarimu sana. Kwa hiyo namtakia kila laheri kaka yangu Iringa, naamini utaenda kwenye mikono salama. Kiongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, mwenezi wangu uko hapa na waheshimiwa wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa. Niseme kwamba ushirikiano mliokuwa mkiupata wa serikali yetu chini ya uongozi wa kaka yangu, na mimi mtaupata hivyo hivyo. Mimi sikupitia CCM, natokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tutashirikiana asubuhi, mchana, jioni kuhakikisha ile ilani tumeitekeleza. Baada ya maneno haya niseme asanteni sana. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu, nawashukuru nyinyi Wanasingida wote kwa kulipokea, na ninasema hapa ni